Sasa mguu yote itaisha, watakatia juu. Nitafanya nini mimi? Sina pesa, nitapeleka wapi mtoto?
Saa chache tu baada ya madaktari wa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi kutangaza mgomo, mahangaiko ya wagonjwa yalifuata.
Nitafanya mtoto wangu atakosa mguu.
Mama huyu anasema mwanawe alihitaji matibabu ya kidole na sasa anahofia huenda mguu ukakatwa endapo mgomo huu utaendelea.
Mzee amekuwa mgonjwa akakuwa referral. Since Saturday amekuwa akizungushwa tu hapa na sasa hata ako karibu hali mahututi na hajapata usaidizi hadi wa sasa.
Hospitali ya Moi Eldoret ni mojawapo ya hospitali za rufaa zinazotegemewa na maeneo ya bonde la Ufa na magharibi mwa nchi.
Mimi niko hapa, nimetoka mbali nikaleta mtoto sababu macho haioni, na madaktari hao wa kichwa ndio nafaa mshughulikie, ndio tunaambiwa madaktari wa brain hawayuko.
Ilikuwa ni maajabu kwamba wagonjwa wamelala wakihangaika machungu. Nesi mmoja tu akatuambia hakuna haja mkae hapa, mwende mjaribu mbele. Sasa mbele ni wapi kama una pesa?
Wiki mbili zilizopita, muungano wa madaktari nchini KMPDU ulitoa makataa ya siku 14 kushughulikia maslahi ya madaktari ikiwemo
Ni zile statutory deductions. Hatuwezi kuwa tunakatwa pesa kwenye mshahara wetu, na hizo pesa ambazo tunazikatwa, wanazikata sisi hazipewi kwa wale ambao wanakata. Hatuwezi fanya kazi na hospitali hii ina own pension zaidi ya bilioni 1. Kwa hivyo tunafanya kazi kuelekea umaskini.
kupunguzwa kwa bajeti ya hospitali hiyo kwa shilingi bilioni 2 na hazina ya kitaifa kumeathiri huduma za Moi pakubwa.
Today, we are talking about close to 200 doctors employed by Moi Teaching and Referral Hospital who have downed their tools. And that is actually including the super specialists in this institution.
14 days, the management of this hospital sat on those letters, sat on that notice.
Madaktari wamewataka wagonjwa wanaotafuta huduma za dharura kutafuta hospitali mbadala ili wasiweke maisha ya wagonjwa wao hatarini hadi pale mgomo wao utakapositishwa. Timothy Simwa, Runinga K24, saa 1.
Viva MTRH Doctor!